Hello, tuko hapa kukuhabarisha habari mbalimbali. Tangaza biashara yako na Ga Power TV, bila kusahau chini ya mabosi ma CEO Side Mnyamwezi, Boss Bin Just, CEO Laureno the Boss.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, ni Ga Power TV kwa mara nyingine kabisa tumerudi, au sio? Tupo na moja kati ya wadada warembo kutokea hapa Georgia na si mwingine mtamfahamu yeye ni nani, atambulisha, au sio mwanangu? Yeye Kachonjo. Dada, mambo?
Poa, habari yako?
Ah, salama. Mbona umepoapoa?
Ah, nipo tu.
Au sio?
Mhm.
Hivi tungetaka kujua kwanza, wewe unaitwa nani?
Naitwa Dawema, unaweza ukaniita Masoka, zote ni jina zangu.
Unaitwa Dawema. I say hiyo Dawema inakaje hiyo Dawema ilikujaje mpaka uje kuitwa Dawema?
Ni lugha mbili tofauti, naweza sema Masoka ndo Wema, so Wema ni Kiswahili na Masoka ni Kibembe, kwa hiyo ni Dawema kwa vile unaweza kuniita Da Masoka.
I say yes, hivi tungetaka kujua kwanza Masoka au Dawema. Hivi Masoka ni mtu wa aina gani kwanza kwa wale ambao wasiokujua?
Ah, ni mtu tu simple, kawaida kama watu wengine, yeah.
Ni mtu simple.
Mhm.
Hivi Dawema unajihusisha na vitu gani kwanza kwa mfano tuanzie hapo.
Najihusisha kwa masuala ya biashara, kuuza nguo, pia niko mwimbaji.
Uko mwimbaji pia unauza biashara.
Yes.
I say hivi tu kwanza hapo kwenye biashara yako. Hivi idea yako kwanza kuanzia biashara ilikujaje? Maana hapa Marekani kuna watu wengi, wadada wengi ambao wanafanya biashara, au sio? Alafu mnafanya biashara vile vile yani. I say sasa tungetaka kujua, au sio, biashara yako ikoje yani? Ilikujaje, nini na nini, vitu kama na hivyo.
Ya biashara vyangu kwanza mimi nilianza mbele kidogo, ilikuwa mwaka 2022. Nilikuwa nimeposti manguo Afrika, nikapima kutuma jezi nyingi. Hizo jezi nikauza baadhi. Kwa zile baadhi nikaona kumbe hii inaweza kuwa kama biashara vyangu, acha nianze kufanya biashara majezi. Kwa hiyo nilianzia kwenye majezi Yanga, Simba, vitu kama hivyo ya.
Kwa hiyo hapo ndo ulianza sasa ukaamua basi acha niingize kwenye masuala ya biashara au mavipi?
Yes, hapo hapo.
Na vipi kwanza kuhusiana kwanza na wafanyabiashara hapa Marekani? Hivi changamoto gani ambazo huaga mnazipata? Maana nafikiri kwamba mnauza watu wengi biashara vyenu, au sio? Na katika biashara ya mtu lazima kuwe changamoto nyingi sana, au sio? So wewe kama wewe, changamoto gani ambazo huaga unazipata kupitia biashara yako?
Of course changamoto ni nyingi. Pale mtu anapokuambia eti mfano niweke nguo fulani nimeipenda, siku fulani nitakutumia pesa. Siku hiyo ikifika hatachukua nguo ama hata kutumia pesa. Kweli kitu moyo unaumaga cause ushamwekea mtu nguo afu akuja kuponde kwenye biashara yako eti muzishe mtu mwingine, mimi sitachukua hiyo nguo, inauma sana. Ya, na pia changamoto ipo pale kwa kukopa. Ah, kuna watu wanakopa afu kulipa inakuwa vigumu sana, so mtu anapouza biashara vyake anatumaini apate angalau na yeye kujiendeleza, lakini unapokopa afu haupendi kulipa kwa wakati, sio kitu sahihi.
Kwa hiyo vipi kwanza kwenda hapo kwa watu ambao wanaokopa hizo biashara yako, au sio? So hivi mtu akija akikopa biashara yako uwaga unakubali ama vipi?
Ya, mimi nakubaliki, lakini nampatia kama vile tunakubaliana siku fulani inabidi unilipe pesa zangu. Sasa hizo siku zikipita hujanilipa, na mimi nakuwa mvivu wa kumdai mtu, nasikiaga aibu sana kumdai mtu, anakuwa anaona kama vile ya na yaani simrespect, niseme hivyo.
Anakuzingua.
Inakuwa disrespectful.
Lakini tukiachana hivyo pia huoni kwamba mtu akikopa biashara vyako anakurudisha nyuma kimaendeleo ama vipi?
Of course anirudisha nyuma kama hataki kulipa kwa muda tuliopatana.
Kwa hiyo tukiachana hivyo pia, au sio, umesema kwamba wewe ni mwanakwaya. Hivi kwa nini wadada wengi wakitoka Afrika wanakuja kujiingiza kwenye masuala ya kanisa sana ili waonekane wametulia, vitu kama na hivyo? Unaweza tuambiaje kwanza?
Ina depend, lakini kuimba kwaya sio kutulia. Yeah. Kama mimi kwaya nilianza kuimba nikingali mtoto na miaka 8, 2009. Nilianza niko msingi pale sekteri ya 4 mpaka sasa ni sijaisha. So kuimba kwaya sio kuokoka, maana mtu anaweza akajifanya ni mwana kwaya lakini nje anafanya vitu ambavyo havifanani na wana kwaya wake.
I say. Na hivi kwa sababu unajua hapa makanisa mengi wapo wanakwaya wengi ni wadada zetu wa Kibondo, au sio?
Na vipi kwanza nyinyi wanakwaya, au sio? Tuanzie hapo. Nyinyi wanakwaya moga mnapata changamoto gani katika kuimba kwaya kwenu? Maana nasikia kwamba siku hizi wanakwaya ndo wadada ambao hawatulii yani. Sijui inakaaje hiyo.
Ya, changamoto zipo. Kwa changamoto kuimba kwaya ipo na ipo pale. Kwa mfano mimi ni mwanakwaya, mwalimu wangu ananifundisha wimbo ama mwalimu mwingine, kama tuko na walimu wawili, utakuta mwalimu mwingine ananiona kama mimi sijui kuimba, mwingine mwenzangu ndo anajua kuimba kuzidi mimi. Yaani unakuta mwalimu anakuwa na kauli ya kusema kwanza hujui kuimba, fulani ndo mwenyewe anajua kuimba. Kiongozi kama kiongozi atakiwa na kauli mbovu kwa wachunga wake kama vile kondoo zake, si waimbaji. Changamoto ni nyingi sana. Unapokuwa unafanya mazoezi kali sana, kama unapewa wimbo utumie, kufika siku ya mkutano, kama ni kumkutano, mtu mwingine anaambiliwa fulani ndo atatumia hapo au utatumia kitu, inaumizaga sana.
I say. Kwa hiyo vitu kama na hivyo vishawahi kukutokea ama vipi?
Yeah, mimi vishawahi kunitokea kabisa. Kwenye mkutano mmoja tulienda Sinari, ya vinitokea.
Na vitu kama na hivyo vikikuta waga unajisikiaje kwanza? Tuanzie hapo.
Ehe, naliaga.
I say unaliaga. Kwa nini sasa?
So bro, kuna kitu kinauma ni unafanya mazoezi. Kati kwa nenda kumkutano, tunaanza mfano mazoezi itakuwa mwezi wa 12, sisi tunaanza mazoezi mwezi wa 9. Kufika ile siku yenyewe tuta perform mwimbo, inakuja eti hautatumia mwimbo tu fulani ndo atatumia. Nimeshafanya nguvu zangu zote, kama ni majinja, kama ni mandimu, vyote nimesha kunywa kunywa, najua eti kesho tenda kuimba ile mwimbo tena, kufika kule mnabadilisha bro, inauma.
Inaumaga sana.
Yeah, sana.
Hivi message gani ambayo unaweza watumia wale wakaka ambao wanaowasimamia au tu wale wadada ambao waga wanasimamia kwenye kwaya zenu? Unaweza washauri kitu gani ili wajikaribishe kupitia wakiwa wanatufuatilia kupitia Ga Power TV Online?
Ya wale ambao tusikiliza kupitia Ga Power TV wa viongozi wa makwaya, mkuze vipaji vya watu. Unapompa mtu mwimbo, hakikisha ajue ule wimbo hadi ende ku present ile wimbo sehemu sahihi ambayo inatakiwa kuiimba. So na kitu kingine, viongozi wetu kufokafoka nini, jaribu kuambia mtu polepole, tulimba makwaya Afrika, na unapotoka Afrika kuja huku kuna tofauti nyingi sana, mtu anaona kwa za huku na za Afrika
Kwa hiyo zipo tofauti au sio?
sana.
Lakini nitakupeleka nje ya mada kidogo, tuachane kwanza na mambo ya kanisa, au sio? Twende kwanza kuhusiana na, nafikiri kwamba wewe ulikuwa kwenye kikundi fulani, au sio? Women of Zeal. Kwanza ilikuwaje mpaka uje kutoka kwenye kundi hilo?
Ya, nilikuwa kweli kwenye ile kundi na aliyeniweka ni rafiki yangu ambaye ishakuwa marehemu Mapendo. Niliingia nikawa nimetoa michango kawaida, lakini kauli zikawa zimepishana. Sasa watu wengine tuliumbwa na hasira za karibu sana, nikawa nimetoka, nikatoka na nikaomba pesa zangu anirudishie.
I say. Kwa hiyo walikurudishia hela.
Of course, ni zangu, nilizihangaikia.
Kwa nini sasa? Na wakati huu ulikuwa tayari ushatoka.
Nilitoa, mimi nilisemaga nishatoa pesa zangu na nimetoka, mnipatie pesa zangu.
Kwa hiyo wakakupa hela.
Walinipa kiroho safi.
Kwa hiyo vipi sasa, una hivi wakikuhitaji tena urudie, una uwezekano wa wewe kurudia kweli ama vipi?
Unaweza kuwepo lakini haupo. Kwa sasa tuna kundi yetu na sisi, suni tutaitangazisha.
Kwa hiyo mna kundi lenu.
Yeah.
Da, I say. Lakini tukiachana hivyo, ulisema kwamba sababu gani ambazo limefanya wewe utoke tena?
Nilitoka kwa sababu kauli zetu na kuna baadhi ya viongozi, kauli yangu na kauli zao zilikuwa zimeendana, yeah.
Na vipi kwenye hilo kundi ambalo unataka kwenda kujiunga nao? Vipi kuhusiana na kauli kama tena na hizo hazikuendana, itakuwaje tena?
Kule ni vizuri sana maana watu wote tumezoeana, ni watu ambao tuliishi pamoja kwa muda mrefu. Hata nikikosea najua baadaye tutakuwa sawa. Yaani ni watu ambao ni mazoeana, ni watu ambao wamenizoea pia.
Na hivi unahisi kwanza kuwa mwanadada ambao upo kwenye vikundi vikundi hivi inakuongezea kitu gani katika maisha yako wewe kama wewe?
Mimi ni vizuri kweli, lakini mimi sio mtu wa vikundi vikundi sana kivile. Lakini vikundi ni vizuri, unapata shida vitakusaidia na wao wanapata shida pia na utawasaidia. Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio maana umejiunga kwa sababu ya kupata msaada, au ukipata tatizo wanakusaidia kama kundi lako ama vipi?
Yeah, cause hapa Marekani mimi kwa wale wa ndugu wa karibu sana kama pa Georgia sina nao tofauti tu na wakina Kesia pale. Yeah, ndo ndugu zangu kabisa. Tukiachana na wao sina wale wa ndugu wa hivi. So hiyo kundi ni kama vile ndugu zangu pia endapo tutakuwa tumeelewana. Yeah.
Na hivi tukiachana hivyo, wewe ni msichana mzuri mrembo sana ambaye unayefanya vizuri katika biashara yako na pia kwenye kwaya, au sio? Hivi tukiachana hivi, Masoka kama Masoka, umesema kwamba wewe ni mtu ambaye upo simple sana. Hivi Masoka upo single ama upo na mtu wako kwenye mahusiano? Mbona umecheka? Watu wangetamani kujua.
Skip.
Kwa sababu wewe ni mfanyabiashara. Na kama wewe ni mfanyabiashara, watu wengi wangetamani kujua kwamba wewe ni mfanyabiashara gani na ambao unayefanya vizuri. So wangetamani kujua kwamba wewe kama upo single ama upo kwenye mahusiano.
Sipo kwenye mahusiano na sipendi tu kuwa kwenye mahusiano, ni kitu kia nimejiamulia mwenyewe. Lakini nikipenda hata leo tunaweza nikawa, lakini sijajisikia.
Lakini bahati nzuri tu ukiwa kwenye mahusiano hivi, Masoka kama Masoka, uwaga unatamani kuja kuwa na mwanaume wa aina gani?
Hilo nalo issue.
Maana wanaume ni wengi sana. Kuna ambao wale wanaofanya wao ni wasanii, kuna wale wakaka wa kwaya, kuna sisi wapole, au sio? So sijui unasemaje?
Of course kila mtu anakuwa na chaguo lake, lakini nitasema yoyote ambayo Mungu ataniletea nitamchukua tu, kwa sababu mimi sio Mungu na Mungu ndo anamleteaga mtu sahihi. Mungu akiona eti huyu msanii ndo sahihi kwangu nitapokea. Mungu akiona eti mwenye kwaya ama mwimbaji tu binafsi ni mtu sahihi kwa Masoka nitampokea. Siwezi nikamforce Mungu anipatie kitu ambacho yeye Mungu hapendi.
I see.
Yeah.
Na hivi Masoka kama Masoka, nafikiri kwamba kuna vijana wengi, au sio? Wazazi wetu wana ile tabia kidogo, wanaingilia katika, yani ukiwa kwenye mahusiano wanaingilia, wanakuchagulia mwanaume. Hivi Masoka kama Masoka, wewe ni mtu ambaye unaweza kuja kuchagulia mwanaume au vipi?
Hapana.
Kwa hiyo aweze kuchagulia mwanaume?
Siwezi.
Kwa nini?
Hivyo ni vitu ambavyo havitatokea kabisa. Iweje tu mimi na nguvu zangu naweza nikampenda mwanaume na mwanaume akanipenda, iweje mamangu anichagulie? Ila siwezi nikakaa na mwanaume ambao mamangu hajampenda.
Lakini unaweza ukaolewa naye.
Yeah.
Unaweza ukaolewa naye.
Mimi si
Mbona umecheka? Kwa hiyo unaweza kuolewa naye lakini hauwezi ukaishi naye.
No, siwezi. Mimi kama tumependana si wawili tutaishi, lakini kama mamangu aje kufurahia na mamangu kama yani niseme hiki kwanza vizuri. Kama mimi nimekupenda jitahidi respect wazazi wangu. Yeah, ndio mimi naishi nawe. Lakini kama umheshimu mama yangu, a a. Siwezi olewa na wewe na siwezi ishi na wewe.
Hivi umesema kwamba mwanaume gani ambao unakuja unaweza kupenda kuishi naye tena?
Yeyote ile ambaye Mungu ataleta, lakini wewe mwenye heshima zake.
I see. Na tukiachana hivyo pia Masoka ni msichana mzuri, au sio ndugu zangu? Ni msichana mzuri ambaye anapatikana Georgia, mfanya biashara, mwanamke mwenye akili nyingi sana, au sio? Kwa sababu ni baadhi tu ya wadada wengi ambao wanafanya biashara kwa sababu ya kukuza income yao hapa Marekani. Lakini tukiachana hivyo, hivi Masoka kama Masoka, ungetamani wewe kama wewe bila kupangiwa na wazazi, ungetamani uje kuolewa kiasi gani cha dala? Maana dala watu wengi wanaolewa bei kubwa sana, au sio? So wewe the way unavyojijua wewe unaweza tamani uje kuolewa kiasi ngapi cha hela?
Mimi sijui, lakini sijui kabisa naweza nikasemaje, lakini pesa zote zile ambazo wazazi wangu atasema ndio hizo, kwa sababu wazazi ndo wanaongeaga vyao kule. Mimi nitakuwa nipo chumbani nimefichwa. So yani nitasema tu hiyo ni mambo ya wazazi.
Lakini tukiachana hivyo, mfano mwanaume wako ameleta dala 5K, au sio? 5K. Hivi una uwezo wa kwenda ama?
5K zena najitafutia mimi mwenyewe.
I say. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba huwezi enda kwa sababu ya hela?
Hakuna, nenda kufanya nini?
Kwa hiyo bila hela hutoki nyumbani.
Ya, naweza nikatoka kwa sikolani kwa mingi kama narendera, sinaenda bila pesa.
Kwa hiyo ni kawaida. Da. Ila neno moja basi kwa kushauri wa mama zetu ambao wale wanaosema kwamba mtoto wangu aweze akatoka hapa bila 15K au 20K, unaweza waambia kitu gani ama unaweza washauri kitu gani kama wazazi wetu ambao wanatutazama kupitia Ga Power TV mdau?
Ya, mimi sina la kuwashauri, ila kila mzazi ana maamuzi yake kwa mtoto wake. Ya, kama anaona mtoto wake anaweza kaolewa 25, 20 ngapi? Ya, ni hizo hizo tu, lakini wao wanajaribu kupunguza pesa kwa sababu unaweza mtoto wako akaolewa pesa nyingi afu asije akajua kazi za nyumbani. Hajui kupika, kucha hadi huku.
Wigi kila siku, makeup nini, ajui mambo ya jiko so. Yaani mwanaume anakuja kujutia pesa alizozitoa, sio kitu kizuri.
Na hivyo ukija kuolewa au sio, wewe utakuwa mwanamke wa ule wa kumwambia mwanaume wangu twende out kidogo au vipi? Maana kuna wanawake wengi ambao wanatamani kuja kuishi maisha ya utajiri fulani, yale maisha ya kujionyesha kwenye mitandao nini na nini, hawataki kupiga, wanataka kwenda out, kwenda kula kwenye ma restaurant, vitu kama na hivyo, wanashindwa kupigia familia. Vipi na wewe uwaga una ndoto ya kuja kupata mwanaume wa kwenda out sana au vipi?
Hakuna mwanamke mwenye apendagi masuala ya out. Hata nami pia nayapenda, lakini sio kila siku tu kwenye out. Cause hata kwa tuna save pesa, restaurant haisave pesa, huo tu mavyakula wa McDonald's au save pesa. Sio kwamba mimi sivitaki na vitaka na navikulaga, lakini vina kiasi. Unaona?
Kiasi.
Jaribu hata nyumbani unapika. Yeah. Ila mambo mengine ni ya kujifunzia bado kingali kwenu.
Au sio?
Yeah.
Yeah, neno moja basi kwa wasichana wenzako wanaofanya hivyo, so wanaotazama kupitia Ga Power TV.
Madada wenzangu ambao mnasikiliza, ushauri kwangu ni kwenu kwamba mjifunze kupika manyumba kwenu, mjifunze kufanya mambo madogo madogo ambayo tukiolewa utayaweza. Mambo kama hayo. Yes.
Au sio? Sasa lakini tukiachana hivyo pia ningetamani kwanza uongee na mashabiki zako, I mean watu wako ambao wanaonunua biashara yako, yani wateja wako, au sio? Ungetamani kuongea nao kitu gani kupitia Ga Power TV?
Ya wa customer wangu ambao nasikiliza kwa Ga Power TV. Cha kwanza nashukuruni sana na waendelee kunisupport pia. Wasisahau kusubscribe na comment kwenye channel ya Ga Power TV. Inatuletea mambo mazuri kila wiki, kila siku. Karibuni sana.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, hii ni Ga Power TV. Tulikuwa tunapiga mastori na moja kati ya wadada warembo kutokea Georgia, pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo hivi wakitaka kukupata kupitia mitandao gani ambao unaweza kutafuta ili kununua biashara yako?
Niko Facebook, Instagram, TikTok na WhatsApp.
Unaitwa jina gani kwa Facebook ili wakutafute?
Facebook ni Masoka Mariette. Instagram ni Dawema na TikTok niko na TikTok mbili, moja ni Dawema, ingine ni Masoka Mariette.
E bana, ni Ga Power TV kama alivyosema, yeye ni mfanyabiashara na ukitaka kununua kitu kizuri kinatoka kwake yeye. Anauzisha jezi za kawaida pia na nguo zetu za asili zile za vitenge, au sio? Utampata kwenye Masoka Wema kwenye Instagram. E bana, nyuma ya kamera tupo na mwanangu Aska, you already know, all the way from Georgia baby. Ni mimi mtangazaji Mnyamwezi Soma Justin. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.